Akiapishwa alipewa katiba, akapewa Biblia na akapewa nini? Akapewa panga. Si alipewa sword ya kufanya nini? Akukata wakora kama hao. Na hiyo yote amedelegate kwetu.
For more and comprehensive updates, press the YouTube subscribe button above and enjoy. Remember to press the bell button for notifications whenever we post.
Home of the best.
Na mimi huwa naambia watu kwamba president akiapishwa alipewa katiba, akapewa Biblia na akapewa nini? Akapewa panga. Si alipewa sword ya kufanya nini? Akukata wakora kama hao. Na hiyo yote amedelegate kwetu. North Rift, Mpokot akiona Marakwet haoni mtu, anaona Marakwet. Marakwet akiona Pokot ni hivyo haoni binadamu. Turkana akiona Pokot haoni binadamu, anaona yani we live like animals, kama wanyama. Ukikutana na mwenzako humuoni kama mwenzako, unamuona kama adui. Na sisi kama serikali tumeacha majangili wametake charge in our areas. Hao ndio wanadictate kama kutakuwa na peace ama kutakuwa na vita. Wakichoka dunia na nyamaza. Wakiona waanze maneno tena, maneno yanaamuka. Is the government which is supposed to dictate, not the thugs. Kama uelewe area yako, wewe ni assistant chief na wewe ni chief, you have got no business being in government. Maana wewe ndio macho ya serikali pale chini. Kama hauoni, serikali haioni. If you become complicit in crime, wananchi wanajua kwamba hii serikali ndio inamaliza sisi. Na kumbe just some stupid fellow huko chini anajiita assistant chief, anafanya vitu vya ujinga huko. Hajatuma kwenda kupiga watu ama kuiba ng'ombe, anajifanyia kule kwa jina ya Kirauni. Will remove you. Sasa hakuna njia wamama watakaa na wasiwasi, hawalali, watoto hawasomi, wale wazee wakongwe hajui atakufa siku gani, and the government is there. Kenya is not a banana republic. So the responsibility ya kuprotect mali na maisha ya Wakenya ni yetu. So mwende muongee nao majangili machifu, maana mnawajua. Go and talk with them kwamba mambo yamekuwa mbaya, akuletee bunduki, because bunduki kwa mikono ya raia tutaondoa. There are no two ways about it. And don't say, oh, tumejaribu kitambo tukashindwa. This time, my friend, ni tofauti. The government is determined to get it right this time round. Na kama kuna wanasiasa ambao wamepeana impression kwa ukora kwamba wako na political protection ama political cover, kwamba kitu kifanyika yeye atawalinda hao politically, they are also cheating themselves. Because the law is very clear, nobody is above the law, we are all going to be accountable.